Nikuombe Mheshimiwa Waziri unisaidie kufikisha ujumbe kuwaomba investors, employers wenye kuwahitaji graduates ambao ni kada ya madaktari, basi wajue daraja waje Global wachukue, kwa sababu ninao mkononi. They are here. Kuna wenye viwanda tumewaita kwa uchache wao, Bakhresa Group of Company wenye zaidi ya kampuni 20 na kitu, viwanda vinahitaji engineer, either ni telecommunication, ni electrical engineer, ni civil engineer and whatever engineers. Ni kama madaktari, kama wanahitaji accounts, wanahitaji watu wa marketing, wanahitaji HR. Sio tu wao, tumewaita Mohammed Enterprises, tumewaita kampuni zingine, tumeita benki. Vijana ambao wamepitia Global Education Link, usiseme nataka graduate. Sisi hatuna graduate, tuna graduate mwenye thamani, tuna graduate mwenye kitu cha ziada. Nikisema mimi nina kijana ambaye ni engineer, ni yule engineer anayeweza kwenda kupresent sehemu na PowerPoint na akaandaa taarifa zake mwenyewe, akafanya research, akaweka data na akamanage kupresent. Kwa hiyo ana present akiwa engineer, lakini pia ana soft skill kwa ajili ya PowerPoint presentation pamoja na kudisplay vitu na watu wakamuelewa. Huyo ni engineer tofauti. Mimi ninao engineer ambao wamefundishwa hospitality. Mimi sina engineer aliyefundishwa engineer tu. Engineer tu kwanza ni program, lakini ina value ipi extra? Ninaye engineer aliyefundishwa entrepreneurship. Akiingia kwenye organization atafanya kazi ya engineer na ana uwezo wa kucontribute something ambacho kitasababisha organization ikue apart na career yake, kwa sababu amefundishwa hizo contents huko ndani. Nikisema mimi nina wanasheria, Mheshimiwa Waziri, mimi sina wanasheria tu. Mimi nina wanasheria waliosoma kitu kinaitwa dual bachelor, 2 degree in one. Amesoma Bachelor of Arts with Bachelor of Law. Amesoma Bachelor of Business Administration with Bachelor of Law. Yaani ukimuemploy ana uwezo wa kuact kama administrator, akafanya kazi za management. Ukimwambia bwana management imeisha, hebu nenda kafanye marketing, akainuka. Ukamwambia marketing imeisha na contents za HR amesoma, na at the same time yeye ndio mwanasheria. Huna cha kumwambia. Huyo sio mwanasheria tu, ni mwanasheria wenye added value. Hawa ndio nilionao mimi, ndio hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nina engineer wa oil and gas, lakini hawa hapa sio engineer wa oil and gas. Nina vijana wamesoma oil and gas management, uongozi katika sekta ya mafuta na gesi, viongozi. Mimi sina tu engineer kwenye sekta hiyo, nina wataalamu waliobobea kisheria, lakini ni sheria kwa upande wa oil and gas. Nina vijana wamesoma reservoir, upande wa kureserve. Manake unaweza ukasoma drilling halafu mwisho wa siku ukapata mafuta, lakini tatizo likawa ni kuyatoa yale mafuta. Sasa hivi tunajenga bomba la Kohima, ukatoa yale mafuta kuyapeleka kule, siku likitoboka lile bomba, sio engineer anaenda pale, ila ni mtu aliyesomea transportation na ile chain ya kusafirisha yale mafuta ndiye anayetumika pale. Lakini nina vijana wamesomea IT kwenye upande wa oil and gas. Hakuna haja ya kuendelea kutumia mtu aliyesoma business administration general kwenye upande wa oil and gas akafanya kazi peke yake, wakati ana uwezo wa kusaidiana na yule kijana aliyetokea Global Link ambaye yeye ana uwezo wa oil and gas management kama professional yake. Hawa ndio vijana tulionao. Mimi niwaombe Profesa Janabi, nakushukuru kwa kuchukua vijana wangu. Thank you. Thank you. Tumezoea kuona tunatafuta madaktari wa cardiology. Jamani, cardiologist hawezi kufanya kazi peke yake.
Profesa, nimekuletea mmoja aliye graduate wa cardiovascular technology. Mmoja. Lakini sio mmoja kwa maana unao wengi. Hata wewe ndio unaye huyo mmoja, ndio unayemtegemea kwa wakati huu. Ninao wanane wapo sasa hivi tayari. Wamemaliza shule, sasa wanaenda field. Na umesema wiki ijayo, mimi Jumatatu wako ofisini kwako, 6 kati yao, wawili wako India bado. Watakuja. La sivyo tutamwacha prof ahangaike kwa kutumia fedha za serikali kuwasomesha vijana miaka 4 ndio warudi. Wakati kuna wazazi walishajinyima na kuona vision hii na kuwasomesha vijana, na wazazi hao watoto wamekwisha rudi. Sasa kwa nini tusiwachukue hawa kama package tukuletee? Ama mnaonaje jamani? Tukuletee tu. Usigharamike. Zile gharama za kuwalipia ada, wape mshahara. Basi. Kwa sababu wameshaiva.